Ukambani tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tupange hii maneno ya barabara, tufanye ya stima, tulete mambo ya maji, tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali. Alafu mnasemaje? Ati watu wa Migwani mnasemaje? Ati watu wa Mwingi mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione wala wanasema hiyo two term tu. Wananchi hapa wanalalamika ya kwamba makwao bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Na unajua mahali iko giza shetani anapenda hapo. Maana namna gani? So shetani anasumbua hii watu sana. Ama namna gani? So tumelete hapa maneno leo. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2.3, 2.3 billion kuunganisha manyumba ya hawa wananchi 20,000 manyumba mpya. Na nimemwambia waziri nataka hiyo kazi ikamilike before June next year. Hawa wananchi wawe wamefikiwa na stima. Na tumekubaliana na wabunge ya kwamba kila mbunge atatusaidia kutuonyesha ni kijiji gani haijapata stima, ni sehemu gani haijafikiwa na stima. Ndio tusukume stima huko, tuwakishe mataa, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Mimi vile vile nimefika hapa Kitui sio kwa sababu ya hii barabara peke yake. Kuna barabara ingine nimetoka huko asubuhi. Kuna barabara tulijenga kutoka kule Mwingi ikakwama mahali inaitwa Kamuongo. Sasa tumeenda kusukuma kutoka Kamuongo mpaka Kandwiwa. Si namna hiyo? Leo hiyo barabara mimi nimeenda kuanzisha. Si namna hiyo? Na tumewapatia wale majamaa shilingi bilioni 1 ya kumaliza hiyo barabara yao. Alafu nikiwa huko wananchi wa huko wakaniambia kuna barabara ilipelekwa ikakwama mahali inaitwa Chuso. Wakaniambia kuna watu wengine wanaishi kule Tseikuru. Ni kweli ama si kweli? Na wakasema hiyo barabara bado ni ya vumbi, ati mimi nitengeneze, si ndio? Na nimekubali nitatengeneza hiyo barabara mpaka huko Tseikuru. Nyinyi mnanielewa? Sasa nyinyi watu wa hapa kwa siku, mimi nataka niwaeleze miaka karibu 60 baada ya kuwa taifa huru, si ndio? Si hao watu wa Tseikuru wamengojea miaka nyingi? Mimi nawaambia my friend, nimeambia waziri aende atafute pesa mara moja next year, mimi nataka kwenda kutengeneza hiyo barabara. Tuko pamoja? Vile vile mimi nikitoka hapa saizi naenda tena kuanzisha barabara ingine ya kutoka Ikutha kwenda Kwanziko mpaka ifike kule Mudha. Mnanielewa? Hiyo barabara vile vile tumepata pesa yake, tunaenda kuanzisha leo tujenge. Leo vile vile mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Zombe. Nyinyi mnajua mahali Zombe iko? Iko pande hii ama pande hii? Mimi naona nyinyi mnajua geography. Sasa hiyo barabara ya Zombe kwenda Chuluni mpaka mahali inaitwa Mwitika. Nyinyi mnajua mahali Mwitika iko? Haya, mpaka kule Mwitika. Hiyo barabara tena nimepata pesa yake, naenda kutengeneza leo. Mimi niliwaambia munipatie tu nafasi kidogo, kwa sababu wakati nimefika ofisi ile uchumi ilikuwa imekuwa mali ngumu sana. Nyinyi mnajua dola ilikuwa imefika 167, si ndivyo? Sasa nimepanga hiyo uchumi, dola imerudi chini, sasa imefika 128, 129. Ile kitu inaitwa inflation ilikuwa imefika 9.6%. Sasa nimeteremusha imefika 4.5%. Ile reserves yetu ya pesa ya kigeni ilikuwa imepungua mpaka $5.7 billion. Sasa tumeongeza imefika $12 billion. Sasa uchumi iko imara, ndio sababu hiyo tumepanga sasa mambo, tumepata pesa ya kutengeneza hizi mabarabara zenu. Na hii barabara haitoshi, si ni kweli? Mimi ninajua ya kwamba watu wa Kitui, vile vile watu wengine wengi wa Kenya bado wanataka barabara zao zitengenezwe. Ndio nimeambia waziri na watu wake wa wizara waketi chini, Watengeneze mpango wa kilomita 10,000 mpya ya kufikisha manyumba wananchi wengi wa Kenya sehemu zote za taifa letu la Kenya. Na mimi napeleka mambo bunge. Nimemwambia wabunge wetu kina CNN hapa, kina Mutuse hapa, kina hawa wadosi. Mimi nimewaambia tunatengeneza hazina mpya inaitwa National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kufanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, kutengeneza kilomita 10,000 mpya ya lami hapa Kenya ikiwemo Kitui. Ya pili, kupanga mambo ya kilimo, hasa mambo ya dams. Tunajenga dams mpya 50, ile inaitwa mega dams. Na watu wa Ukambani hapa wametuuliza wanataka kewo, na wakasema ya pili wanataka maji, na wakasema ya tatu they want water. Ama mlisemaje? Ama mlisemaje? Si dam ndio itatupatia kewo? Ama mnasemaje? Wewe CNN umesikia? Mimi nalete mambo bunge, National Infrastructure Fund ya kupanga damu ya kewo ya hawa watu wa Ukambani. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na jambo la tatu, tunaweka infrastructure fund ndio tuweze kutengeneza umeme another 10,000 megawatts of energy, kwa sababu wananchi wengi hawajifikiwa na stima. Mimi nikiwaambia nyinyi hapa, nani yako na stima kwake? Haya, yule ambaye hana stima kwake nione. Sasa unaona hii balaa? Mnaona hii balaa? Ama namna gani my friends? Si kila mtu anataka stima kwake jameni? Sasa sikizeni wewe CNN na wabunge wenzako. Mimi nalete maneno bunge, tutengeneze National Infrastructure Fund, tuunde 10,000 megawatts, tupatie hawa wananchi stima, kila mtu akwe na stima kwake. Mnasema niendelee na hiyo mpango? Mnamwambia siende naenda apitishe hiyo maneno? Na apitishe haraka haraka? Ama namna gani? Si mnataka stima na mnataka maji na mnataka barabara? Hiyo mambo tatu ndio iko kwa hiyo maneno ya National Infrastructure Fund. Tumekubaliana? Watu wa Migwani tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo? Nimesema wewe mwananchi, si ndio? Kama wewe uko na tumbo inakusumbua, malaria imekupata, homa sijui inakuhangaisha, sijui nini, wewe enda hospitali. Si ndio? Ya mission, enda hospitali ya private, enda hospitali ya serikali. Bora umejiandikisha kwa SHA. Bora umefanya nini? Umejiandikisha. Enda usimame kwa laini, pige foleni, uone daktari, udungwe sindano kama ni sindano, upatiwe dawa kama ni dawa, alafu utoke hapo uende nyumbani, usiulizwe pesa yoyote. Mnanisikia? Kazi ya kulipa hiyo bill ni kazi ya serikali. Kazi ya kulipa bill ni kazi ya mimi najua bado kuna mahospitali hapa inalipisha wananchi, si ndio? Bado kuna mahospitali hapa ya matapeli wanalipisha wananchi. Wewe mwananchi, mimi nataka mtu akikuuliza pesa pale kwa hospitali, itisha polisi, mwambie kuna watu matapeli hapa. Na mtu akikuuliza nani alikuambia hii hospitali ni bure, mwambie ni rais wa Kenya, mimi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na mimi nasimama hapa mbele yenu, mnaona kama mimi ni mlevi? Mnaona kama mimi ni mjinga? I know what I'm saying. Ama namna gani? So waambie hiyo watu wawache kulipisha wananchi. Tumesema kwa sababu katiba ya Kenya, sehemu ya 43 ya sehemu ya katiba ya Kenya inasema serikali ipange afya ya kila Mkenya na sio kwa Mkenya kulipa. Tupange sisi. That is what we are going to do. Migwani hoye! Migwani hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Hiyo ndio maneno mimi nimekuja naye hapa Kitui. Mimi sitaki watu wachukue uzuri ya watu wa Ukambani wauchezee na waufanyie karata ya siasa mbaya. Hii uzuri ya Ukambani tunataka kupangana na nyinyi ndani ya serikali, tuunde serikali, tuende mbele pamoja, tupange maendeleo ya Ukambani na Kenya.
Na ndio mimi nimekuja hapa. Sikizeni vizuri. Mimi ndio nilichelewa. Makosa ni yangu. Niliwaacha nyuma kidogo. Lakini sasa mimi nimekuja mapema. Juu chini. Kwa mapenzi ya Mungu. Juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Ama namna gani? Ati bomwe, obetwe, o changendu, hiyo ni upuzi. Ama namna gani bwana? Kwani mimi nataka niulize wewe, kuna mtu anasherehekea umaskini? Ati changendu? Ati kuna maskini jeuri? Umaskini ishindwe. Ama namna gani? Hatutaki umaskini Kenya hii. Kama mtu anataka umaskini apeleke kwake. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Si mnataka tujenge utajiri? Tuinue maisha ya kila mtu? Hiyo ndio mimi nimekuja kusema. Hii Ukambani, by God's grace, Mungu atujalie kwa mapenzi ya Mungu na kwa makubaliano yenu. Mimi nataka tukienda mbele hii Ukambani tupangane pamoja na nyinyi, ndio tuunde serikali ya Kenya na tuhakikisha kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Huyu muungwana anaitwa CNN, mwenye mmempatia ruhusa afanye kazi na mimi? Hebu nione wala wanasema afanye kazi na mimi. Mimi nasikia kuna watu wengine wa giza wanajaribu kumtisha. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Migwani, huyu ni mfanyikazi wenu ama ni mfanyikazi ya wale? Huyu ameandikwa kazi na wale ama nyinyi ndio mmemwandika kazi? Si nyinyi ndio mmemwandika kazi CNN? Mumempatia amri afanye kazi na serikali? Ndio tupange hii barabara, tuunganishe stima, tujenge soko na hiyo kazi ingine yote. Mimi nataka niwaeleze my friends, watu wa hapa Mwingi West. Sawa sawa. Mtu asiwatishe, hii ni serikali ya Kenya. Na hii serikali ya Kenya ni serikali yenu. Huyu mbunge wenu, huyu CNN, hata kama ni msumbufu ananisumbua sana. Anakuja, unajua kwanza alikuwa ameniambia, Bwana Rais, nataka ukuje kwa siku. Ile kitu tu mimi nitasema shukurani. Bora ukubali tu hiyo barabara, nitakuja useme shukurani. Sasa amefika hapa, barabara tena anataka sijui ya kwenda wapi. Ingine ya kwenda wapi? Ingine ya kwenda wapi? Soko sijui mahali gani? Sitima sijui mahali gani? Hiyo ndio hatukukubaliana na wewe. So, na huyu mtu unajua tangu nijuane na yeye ananipigia simu. Kwa sababu niko na kazi mingi, anaona simu haiendi, anaandika SMS. Kidogo kidogo nasikia amefika kwa gate. Kidogo kidogo naona WhatsApp pia ameandika. Simu mwambie anipeleke polepole jameni. Ati hapana. Ati anikimbize. Yaani kumbe ile mtu huyu ananisukuma kama baiskeli ya kuibiwa. Kumbe ni nyinyi ndio mmemtuma aniharakishe ndio barabara itembee na stima ipatikane na soko tujenge. Kumbe ni nyinyi. Sasa nitamshtaki kwa nani jameni? So huyu jamaa nifanye kazi na yeye. Bwana CNN, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe kwa manufaa ya watu wa Mwingi West, kwa sababu wewe umepatiwa kazi na hawa watu, na kazi umepatia na hawa watu sio kazi ya utalii, sio kazi ya kuabudu watu. Wewe umepatiwa kazi ya kupanga maendeleo ya watu wa Mwingi West. Si namna hiyo ama namna gani, ndugu zangu? Kwa hivyo hiyo Mwingi West tuendelee pamoja. Ile maneno nimesema tuweke National Infrastructure Fund, mmempatia apitishe huko bunge. Si amefanya public participation? As many as of that opinion say aye. Mumepitisha. Kwa hivyo akuja apitishe. Kesho asubuhi mimi naweka sahihi ile program ya maji ya kutoka pale Kindaruma kuja hapa, inaitwa nini hapa kwa kona? Kwanza Kiombo, alafu itakuja Migwani, si ndio? Alafu inaenda mpaka Mwingi. Hiyo project ni ya shilingi bilioni 6 na tumepata wawekezaji. Sisi tunapitisha kama cabinet, mimi naweka sahihi kesho Itafutwe hiyo pesa ndio tuwaletee maji, mkunywe maji watu wa Migwani, na hiyo maji ikuje mpaka hapa kwa siku. Ama mnasemaje bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na hiyo project hata gavana wetu Malombe anajua, ndiye alinikumbusha leo asubuhi huyu ndugu yangu Mheshimiwa Malombe, gavana wa hapa, na nimeshamwambia tayari hiyo mpango niko nayo, na tutahakikisha kwamba tuna fast track ndio watu wa hapa wapate nini? Kewo. Yaani nyinyi hamjui maneno. Ala, wapate nini? Wapate kewo. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya sura yake. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya kabila yake, ama apatiwe kura kwa sababu ya kisirani ama matusi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migwani, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na governor na senator na si rais? Nyinyi ndio kuchagua? Niwaulize, saa ile mnachagua rais ama MCA ama mbunge ama governor, mnapima yeye na sura ama na kazi? Mnapima yeye na kabila ama na kazi? Mnapima yeye na kisirani na matusi ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama mtu hana kazi aende akiendanga, ama namna gani? Unasemaje? Tumekubaliana kila mtu apimwe na kazi yake. Kama umejenga barabara, kama umejenga stima, kama umesomesha watoto, kama umelete maji, si namna hiyo? Lakini kama wewe ni mtu ya kuendesha fitina, wewe ni mtu ya kusema shares, oh, unasema ukabila, wewe ni mtu ya kueneza chuki, unagawanya watu, chuma chenu kimotoni, my friends. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Mimi nawauliza hapa mbele, mnataka tuendelee na upinzani ama tuendelee na serikali? Tuunde serikali pamoja? Hapo mbele tuunde serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Mnajua tulianzisha hii barabara kutoka huko Kibwezi, si namna hiyo? Awamu ya kwanza ikakuja mpaka ikafika mahali inaitwa Tulia hapa nyuma, si ndio? Alafu ndio nikasema haiwezi kukwama hapo. Tukasema lazima hiyo barabara itoke Tulia, ipite hapa kwa Siko, iende kule Migwani, iende mpaka Mbondoni. Nyinyi mnanielewa? Na tayari mwaka uliopita tulilipa shilingi bilioni 4. Mwaka huu tumewapangia bilioni 3 ya kusukuma hii barabara mpaka ifike Mbondoni. Kitui hoye! Tutengeneze hiyo barabara, sio? Mpaka ifike Mbondoni. Mimi najua wakati tulikuwa tunajenga hii barabara kuna wananchi walisongeshwa na hii barabara, si namna hiyo? Na kukawa na pesa karibu shilingi bilioni 3, bilioni 2.7 ya wananchi. Mimi nataka niwatangazie hata hiyo pesa pia tumepata hiyo pesa. Kama hujalipwa ile shamba yako ambayo ilichukuliwa na hii barabara, sasa tuko na pesa yako, tunawapatia title deed zenu, ndio muende kuchukua pesa yenu, mambo isonge mbele.